Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku ya jana imeandikwa historia tena hapa Afrika, Accra, Ghana, kupitia tamasha la Global Citizen Festival. Limetimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2012, na tamasha hili limefanyika back to back kwa miaka yote tangu kuanzishwa kwake. Na siku ya jana, namaanisha usiku wa kuamkia hii leo, lilifanyika katika maeneo mawili pekee. Kwa Afrika ni Accra, Ghana, na kwa nchini Marekani New York, ambapo kwa nchini Marekani huko New York wasanii ambao walihusu kwa kutumbuiza alikuwa ni Metallica, Charlie Puth, Jonas Brothers, Maneskin, Mariah Carey, Michael Gaton pamoja na Rosalia N. Kwa hapa Afrika, Usher Raymond alihusu SZA, Jake, Sarkodie, Stunboy, Stormzy, Tems na Uncle Waffles. Tension imekuwa ni kubwa sana hasa kwa hiki ambacho kimefanyika kwa hapa Afrika kutokana na moments mbalimbali ambazo zilifanyika kwenye tamasha hilo. Na ukumbuke kama ulikufahamu tu, Global Citizen Live ama Global Citizen Festival, tamasha hili aim yake kila mwaka ambavyo huwa linafanyika huwa ni kutoa elimu juu ya janga la umaskini kiulimwengu, lakini pia kutoa taarifa ama uelewa juu ya mabadiliko ya hali ya hewa, na kitu kingine huwa wanachangisha fedha kwa ajili ya kupambana na umaskini ambao wao wanataka kufikia lengo hilo kwa mwaka 2030, yani ifikapo mwaka 2030 basi janga la umaskini ndio limekwisha kutoweka ulimwenguni. Utofauti wa tamasha hili kwa mwaka 2021 na mwaka huu ni kuwa kwa mwaka 2021 Global Citizen Festival ilifanyika karibu kwenye mabara yote sita, ni kwa kupick baadhi ya mataifa kwa kufanya performance, ambapo idadi kubwa sana ya wasanii walihusu. For instance, kwa hapa Afrika lilifanyika Nigeria, Davido, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali kutokea Nigeria walihusu, lakini lilifanyika pia Korea, nchini Marekani, Uingereza, kwenye venue mbalimbali, na lilikuwa live kwenye baadhi ya TVs kubwa kutokea nchini Marekani, hata YouTube pia lilikuwa live. And kwa mwaka huo limekuwa la kipekee sana, kwani kwenye kusherehekea miaka 10 tangu kuanzishwa kwake walikuwa wakichangisha fedha dola bilioni 2.4 kwa ajili ya kuendelea kupambana na umaskini, lakini pia kuselect sehemu mbili tu ambapo tamasha hili lilifanyika kwa wakati mmoja, licha kwamba venue na maeneo yalikuwa ni tofauti, New York nchini Marekani na Accra, Ghana. Sasa tamasha hili kwa hapa Afrika, Accra, Ghana, Rais Nana Akufo wa Ghana pia alikuwa ni mmoja wa wahudhuriaji kwenye tamasha hilo, lakini moments ambazo zimekuwa kivutio ni kipindi ambacho Usher Raymond alikuwa akifanya performance na kisha kumvuta msanii kutokea Nigeria Oxlade ambaye hakuwa kabisa kwenye list, lakini alimpandisha kama surprise na kuwa kivutio kwa wengi, ambapo msanii huyo alipandishwa na kuperform single ya Kulosa, licha kuwa hatukuwahi kuona ukaribu wote kati ya Usher pamoja na Oxlade, lakini inaonyesha wazi kuwa sio muda tunaweza kuipata kolabo yao. Na sio hivyo tu, muziki wa Nigeria, so kina Wizkid, Burna Boy ama Davido tu ambao wanazingatiwa kimataifa zaidi, kwani muziki mzuri ndio ambao unapewa nafasi, and that's why hata kwenye hii video ambavyo unaona Usher Raymond akila happy na kitu ambacho Oxlade alikuwa kikifanya, na moment zingine ni wasanii wazao wa Ghana kile ambacho walikifanya mtu kama Sarkodie, lakini pia Stunboy. Na kitu kikubwa, tamasha hili lilikuwa ni live, yani kazi zote zilikuwa zinapigwa live. Tems alifanya makubwa, Sarkodie, Stunboy na wasanii wote ambao walipewa nafasi kutumbuiza, kila mmoja aliweza kuplay part yake. Na hapa nataka kushare baadhi ya matukio muhimu ambayo yalifanyika kwenye tamasha hili kwa mwaka huu wa 2022. Hii hapa ni SNS Mini Gen.